Ufugaji wa nguruwe umeendelea kukua na hivyo kuwa miongoni mwa kilimo biashara kinachoongoza. Uzalishaji wa nyama ya nguruwe ni 38% kote ulimwenguni na kufanya nyama hiyo kuwa maarufu. Akili Shambani leo inaangazia ufugaji wa nguruwe.
Iye
Unaonaje huku Masai hali ya hewa?
mzuri, si kama kwetu.
Huku ni baridi.
Kwetu inajua saa hizi sungekuwa na hii fande ya juu.
Aha. Nikuulize, unajua nguruwe?
Hapana, hapana.
Unajua nguruwe? Hujaisikia nguruwe?
Kisungu, kisungu anaitwa namna Fig.
Pig. Hiyo ndo unajua?
Fig anajua.
Oh, hasa Masai anajifanya ni Masai wa kisasa.
Jina peke yake ndo anajua, si kuona.
Aha. Haya basi mtazamaji, siku ya leo Akili Shambani tumefunga safari moja kwa moja hadi katika eneo la Dundori kuja kujifunza mengi kuhusiana na kilimo cha nguruwe. Nguruwe inazidi kuwa maarufu kutokana na uhitaji wa nyama hii katika maeneo mbalimbali nchini na wakulima wake pia vile vile wanaendelea kuongezeka. Lakini kuna wale ambao bado hawajajua jinsi ambavyo unafuga nguruwe ikupe mapato ya kutosha.
Ni kweli.
Nguruwe unafaa kuifuga, si kuishi nayo. Ili kwamba upate mapato ya kutosha.
Isikuwe fet.
Uifuge, si kwamba unaishi nayo asubuhi naenda najitafutia kule mapipani kwenye mitara alafu inarudi nyumbani.
Alafu anakuja.
Lazima ujitolee kuifuga ili ikupe mapato ya kutosha. Sawa sawa Masai?
Ni kweli.
Haya basi, moja kwa moja twende kazi.
Andamana na sisi muoni yetu mutasami.
Asante sana Alice kutukaribisha kwenye shamba la nguruwe. Juma lililopita tulikuwa kwenye shamba la kuku.
Karibu.
Leo tuko kwenye nguruwe. Mbona ukaamua tuwe ni ufugaji wa white meat?
Karibuni sana, lakini vile niliamua hivyo, niliona watu sana sana these days wanaenda kwa white meat sana, wanaanza kushoka kukula red meat. Sasa ndio niliamua nianze hii biashara.
Aha. Unafuga nguruwe kama wangapi hapa hivi kwenye hili shamba lako?
Okay, kuna wakati wanafikanga hata 100, 120, lakini unaenda unauzauza unapata umefikisha 50, wale wamebaki tena wanaongezeka juu mothers wanakaa tu wakizaa.
Ehe.
Yeah, kwa sababu unaweza pata in a month two mothers wamekuwa na watoto.
Aha.
Saa akiwa anapata watoto a minimum of 12, so au in a month ni watoto 24. Yeah.
Kwa wamama wawili.
Kwa mama wawili. Na si lazima 12, 12 is the minimum.
Ehe.
Kuna hata wakati ingine wanazaanga hata 18.
18 mama mmoja mara mbili.
Lakini shida wakue wote inaweza kuwa na shida juu mama ako na 14, nyonyo zake ni 14. Yeah.
Sasa unapata wengine wanakufa.
Wengine wanakufa.
Aha.
Lakini sana sana wanalea hapo between 13 to 15 there.
Kwa hiyo wewe ni mkulima ambaye unakuza mwenyewe, unalea mpaka anafikia kiwango cha kuuza.
Yeah.
Hebu tuambie hiyo hatua ama hiyo shughuli nzima inaenda namna gani, Alice?
Okay, what happened wakati nikianza kule, nilienda nikatafuta mothers walikuwa served huko. Sasa walikuja hapa na mimba. Nikaanza na mothers watatu wakazaa between 12 and 15 kids. Sasa au pellets nikawalea, and then kutoka hapo nilikuwa napata customers wanataka kununua pellets wakiwa wadogo.
Ehe.
Sasa pale wameacha kunyonya wanachukua. Sasa hao wengine nawalisha wakifikisha 6 months. Kunao wanataka wakubreed, labda unataka kuanza hiyo biashara, unataka upate nguruwe itaenda ianze kuzaa kwako, unakuja unanunua. Mwingine anataka dume hivyo, anakuja ananunua, na hizo zingine nalisha na zinachinjwa zinapelekwa kwa butchery.
Aha. Ehe. Kwa hiyo kuna wale wanasema kwamba kulisha nguruwe ni kazi sana, kwa sababu nguruwe wanakula chakula kingi na hii ni kazi nyingi, na pengine ndio huenda wengine wanapendelea kununua nguruwe ambao ni wakubwa kidogo, anakaa naye wiki moja alafu anamuuza. Utasema vipi? Mbona wewe kaamua kulea kuanzia mdogo kabisa mpaka afike kuliwa nyama?
Kwa sababu na mimi nilikuwa na trust kwangu kabisa, at least nataka ikuwe na foundation mzuri kutoka pale chini.
Chini.
So unajua by the time inafikisha 6 months nitakuwa nafikisha ile kilo mzuri ya kuuza. Hata ikichinjwa itanipatia kilo mzuri na nitapata nikihesabu, nikifanya hesabu yangu nitoe ya chakula, Juu hakuna kitu ingine naipeaga, napeanga tu chakula peke yake.
Aha. Mhm. Ehe.
Nikipee chakula, at least hapo nitapata kitu yangu.
Mm. Mhm.
Nitapata profit. Sasa sitakangi kwenda nichukue kitu hata sijajua iko aje, unless nikuwe ni farm nimeenda na nimeona vile wanafanya kazi yao.
Aha. Mhm. Mbona haya mabanda ukayatengeneza hivi? Najua imekugharimu sana. Kwa nini usingetenganisha tu? Iwe tu chini ni udongo. Kwa nini ukaamua kuyajengea vizuri namna hii?
Kwa sababu nilikuwa nataka nikiweka nguruwe wanakaa wasafi. Juu nasikianga watu wengi wakisema, ai, nguruwe ni wachafu, ukienda huko kunanuka.
Eh.
Unasikia kunanuka?
Sana. Anashangaa hata mimi hata huwezi fikiria kuna nguruwe hapa.
Sasa hiyo sikuwa nataka, ndio maana nikasema kutoka mwanzo nitatengeneza kitu mzuri, nguruwe wanakaa mzuri, hata mimi mwenyewe nikikuja nafurahia.
Ehe. Mm. Mhm. Na hiyo kweli hata mwenyewe mtazamaji akijionea nguruwe ni wasafi. Kuna wale nguruwe wasafi kutana kule mtaani unashindwa kujua nguruwe ni mweupe, ni mweusi, ni rangi ya brown.
Ni nyeusi, ingine inafanana hivi, iko na mbili, lakini akioga mzuri ni hivi.
Eh. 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 Akiweka vizuri ni hivi.
Na mimi niuliza swali, hizi ni mbaya?
Eh.
Mbaya
Na inajua kwa Biblia tulionaga iliakakwa kitu kwa pale kwa ile mwenda na simu. Sisi anapigaga kelele.
Sasa nikuulize, hiyo Biblia wakati ule utasema ndio huyu wale. Kama ile tuliambiwa aliingia kwa bahari akakufa. Na huyu anatokea wapi? Si yule alikufa.
Si iko mwai, iko
Huyu alienda.
Huyu ni yuko hai.
mwai.
Kitu kisha kufa haifufuki.
Kwa hivyo anaweza kulwa.
Ala, kwa nini unasema tunaweza kulwa?
Inajua sasa.
Tukimaliza hapa nakupeleka kwa ile mnyama nguruwe.
Alafu swali lingine ni hivi, si naweza pata kazi ya kukamua? Unaona iko na mingi zaidi.
Masai hizi hazikamuliwi. Tukiendelea kutafakari ya Masai, mbali na kwamba ulitaka kwamba nguruwe yako ilale mahali pasafi, kuna siri nyingine ya kuhakikisha kwamba nguruwe zako zinalala mahali pasafi, pengine kiafya ama kwa ajili ya usalama wao wenyewe, ama tu ni ile mwenyewe kupenda nguruwe wako wawe wasafi?
Aya, kupenda at the same time, unajua ukiweka hygiene ikiwa juu, hata maugonjwa itakaa mbali na wewe.
Mm. Mm-hmm.
At the same time unaona kama sasa tumeweka hii maranda, tunaweka maranda juu, hiyo nyumba ikue warm.
Ehe.
Wasilalie ati wanalala kwa floor direct.
Ehe.
Sasa wakilalia hii maranda, alafu unajua Dundori kuna kuanga na baridi.
Mhm. Ehe.
So wanakaa vizuri hivyo.
Ah, wanafurahia hawaumizwi na baridi.
Wanafurahia.
Nguruwe akiwa mdogo kama huyu, sasa umesema hawa ni miezi mingapi?
Hao ni miezi 7.
Ehe, na kama anataka kumchukua wa kumfuga, si wa kula nyama, atachukua muda gani mpaka apate mimba?
Akiwa kutoka akifikisha kama 8 months, hata wakati yako 6 months kuna wakati unaona anaitisha ndume.
Mm. Mhm.
Lakini saa ingine unaweza ona ni mdogo kiasi akuwe mkubwa.
Mhm.
Lakini kutoka hapo miezi 7, miezi 8 ako sawa.
Mhm.
Atapata dume na azae.
Ehe. Oh.
Iko swali lingine. Iko aina ngapi ya hizi?
Ya nguruwe.
Ya aina.
Kuna aina tofauti ya nguruwe.
Kuna tofauti mingi, lakini kama hapa kwangu niko na large white na large lace.
Mhm.
Lakini kuna kuanga na Max Glow, kuna Duloc, ni mingi.
Mhm.
Lakini sasa hapa niko na hizo mbili.
Ehe, nikiangalia hapa kwenye haya mabanda yako, kuna pale pameandikwa Ndush, kuna pale pameandikwa Oljororok, kuna pale pameandikwa pia Ndush 2. Haya majina yanamaanisha nini? Pengine mbona sijui ni Subukia, yanamaanisha nini hayo majina?
Okay, nikianza hii kazi nilianza 2018.
Mm.
Pale nilienda nikapata mothers, kunao nilitoa Sumbukia wawili na mmoja nikatoa Oljororok. Sasa niliwapea hiyo majina ndio niwe natofautisha.
Mhm.
Alafu sasa watoto wa Oljororok nikiwatoa kwa mother ni pale nitawapeleka na wapelekaga na hiyo jina ya Oljororok.
Aha.
Sasa ukikuja kama wewe na unataka kununua, uniulize mama ni mgani, kwangu itakuwa rahisi sana kukuonyesha mama.
Ehe. Ehe. Mbona ni vizuri kujua mama ni mgani? Kwa nini?
Kwa sababu naweza kuwa unaona tu mtoto, ungetaka kuona mama anatoshana aje, anakaa aje.
Ah, ehe.
Sasa ukiona mama unaona yenyewe ako mzuri, wacha nitachukua huyo mtoto, nitachukua huyo mtoto.
Mtoto. Eh. Ehe. Ni kwa nini ni muhimu kujua mama ni nani?
Kwa sababu ukikuja kununua saa ingine unaona tu mtoto, hujui akizeeka atakaa aje, kama atakuwa mkubwa ama atakuwa mdogo.
Mm. Mm.
Sasa ni vizuri unajua mama ako aje na unamwangalia, unamuona.
Mhm.
Sasa hata macho yako inafurahia.
Aha.
Ndio maana sasa watoto nikitoa kwa mama wanaenda na hiyo jina ya mama.
Mhm. Kumjua mama ni kujua pia kwamba huyu nguruwe nikimnunua pengine atakuwa na production nzuri, ama ni kujua nini hasa ndo nataka kuona mama.
Unajua Tu ni vile tu hata unaweza taka kujua huyu amezaliwa na nani.
Ah.
Huyu mtoto amezaliwa na nani? Hii pellet imezaliwa na nguruwe gani, mother gani?
Eh. Ehe.
Sasa hivyo tu.
Ehe. Kuna wakati nilitembea mahali wakaniambia eti unahesabu matiti ya nguruwe. Matiti jinsi yalivyo mengi ndio unajua huyu nguruwe anazaa watoto wengi. Ni kweli ama?
Ni kweli.
Aha.
Juu na kuna nguruwe unaweza ona ako na matiti 12. Na sasa vile kuna kuanga, unaweza sema mtoto akizaliwa na kuanga na titi yake.
Mhm. Aha.
Sasa akiwa na dogo ni disadvantage kwako.
Mhm.
So at least unahesabu inafika 14.
Mhm. Mhm. Ah. Hala. Masai, unajua pia nguruwe hata ndume zinakuwa na matiti nyingi.
Iliona moja pale chini ikaelezwa ni hivyo.
Eh. Ni hivyo.
Mimi ikashindwa ananyonyeshaga hizo.
Eh. Eh, tena nimeshangaa hivyo. Kwa nini nguruwe dume pia inakuwa na matiti?
Na ako na mingi.
Alice.
Hata asafari angekuwa na mbili.
Hey, nyingi. Eh, nyingi tu kama yule nguruwe kike.
Mimi ikawasum kwa shauri na ni mama na hiyo anaweza saidia kufalia watoto.
Eh. Eh. Kunyonyesha. Ni kwa nini eti Alice?
Labda mi nafikiria ni vile tu ziliumbwa.
Ehe. Mungu akaweka pia nguruwe dume, nguruwe kike, zote zina matiti.
Zote zina matiti kwa sababu si hata kuna wanaume wengine ukiangalia hivi unaweza ona kama kuna matiti.
Aha.
So I think ni hivyo tu, ni Mungu tu.
Iko ni mwanaume lakini maumbile ni vingine.
Ni Mungu tu. Ni vile tu I think aliumba.
Maumbile.
Maumbile tu.
Ama iseme ni kukula sana.
Aya, sawa sawa.
Ni kukula sana.
Nikukula sana.
Iseme hivyo.
Tukiwachana na hayo tukuje upande huu wa nguruwe imepata mimba sasa. Inachukua muda gani hadi kuzaa?
Haya, inachukua miezi 3, wiki 3 na siku 3.
Ala.
3 3 3.
Miezi 3.
Wiki 3 na siku 3.
Ehe, na siku 3 inazaa.
Inazaa. So unaanza kuhesabu the minute umeiweka kwa dume, una record hiyo.
Kwa ehe. Mhm.
Sasa kwa dume unaweza iweka siku 4 5, alafu unaitoa.
Mhm.
Sasa kutoka ile siku ya kwanza iliwekwa hapo ndio utaanza kuhesabia.
Mhm.
Sasa inaenda hiyo miezi alafu inazaa.
Mm. Ah, kwa hiyo nguruwe inaweza kuzaa mara 2 kwa mwaka.
Mara 2 kwa mwaka.
Ehe, na inakupa watoto wengi. Si nafikiri ni vizuri kuwa umejiandaa vizuri maana chakula nacho.
Chakula nacho at least ni lazima. It's like any other business.
Ehe.
Hata hii ya nguruwe inataka hiyo capital.
Aha.
Ya kununua chakula ndio mpaka wakue wakubwa uanze kuwauza. Ama upate customers watanunua wakiwa watoto.
Aha. Mm.
Ni lazima sasa unafanya hiyo mahesabu ndio wasikose chakula.
Ehe. Wasikose chakula. Wakati ambapo nguruwe anazaa tu hivi, ni mambo gani ya msingi kama mkulima unafaa kuzingatia ndo hawa watoto wetu waweze kukua wakubwa?
Haya, wakizaliwa siku ya 3, the third day, unawapatia injection ya iron, the first dose.
Mm. Mhm. Mhm.
Tena wakimaliza 21 days, unapatia second dose ya iron, unafanya castration if at all kuna wadume wengi na unataka wengine ufanye castration, wengine uache, na unafanya teeth clipping.
Mm. Ehe.
Yeah, hizo mambo tatu. Yes.
Mhm. Na chakula cha watoto inakuwa tofauti na chakula cha hawa wakubwa.
Kuna pellets, although watoto sana sana ni kunyonya wananyonyaga, lakini wakianza kufikisha kama hapo mwezi mmoja, kuna chakula ya pellets hiyo ya watoto tunakaanga in pellets form, unatuwekea, tunaanza kuzoea kukula kukula, ndio kabla sasa ukiwatoa kwa mama ndio waende waanze kukula sow and weaner.
Mhm. Ehe, ehe, ehe. Mhm.
Yeah.
Mhm. Hapo tuliposimama sasa hivi tunavyoongea na nguruwe anakula hizi sawdust hizi. Mbona?
Unajua nguruwe anaweza kula kila kitu, anajikeep busy.
Ehe. Eh.
Unaona hata hii nimeweka hapa, hata hii wanakulanga, wanajikeep busy nayo, wanacheza nayo.
Eh, ngoja kuuliza ni ya nini? Ehe. Ehe.
Kwa hivyo unajua kwa nini?
Ehe. Eh.
Unajua sisi watu sukwagi busy.
Eh. Eh.
Inafuata sisi iko na mawazo. Hisi sina stress, hisi sisemi saa hizi, siwai nalala saa ingine.
Hatukuangi busy, sasa tuko busy. Eh.
Sana sana. Sasa hizi
Kama wale vile wamelala, si unaona vile wamelala.
Ehe. Ehe. Eh, kupumzika ni muhimu Masai. Utafanya kazi 24/7.
sasa hizi ifatago ina stress.
Eh.
Shauri hizi iendi kwa shamba ikuji hapa inajikifu busy na hii.
Eh. Inajikibizi na hiyo. Kuna wakati nguruwe anapata na stress.
Na Unless wakati haisikii vizuri.
Ah. Mm.
Juu kuna wakati inaweza kuwa haisikii vizuri, especially wakati kuna change weather, wanaweza shikwa na pneumonia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa hapo ndio unaweza ona hayuko sawa.
Ah. Na
Lakini at least kuna madawa unaitreat na inakuwa sawa.
eh. Ehe. Aha. Eneo ambalo aha.
Bora ujue kutoka mwanzo vile unakaa ukiziangalia utajua ile nguruwe haiko sawa.
Mm. Ehe. Eneo ambalo unafugia ni Dundori, kuna baridi. Na umesema mambo ya pneumonia. Unafanya vipi kwamba ndo nguruwe zako zisishikwe na hiyo pneumonia?
Unaona kama sasa tunaweka hii maranda ndio hata ikilala usiku hailalii floor.
Mhm. Ehe.
Alafu unaona kama hii nyumba nimeweka hema. Sasa wakati wa baridi naangusha hiyo hema.
Ehe. Mhm. Ehe.
During the day tunaifunga ndio kusikue na amonia ndani, lakini usiku tunaiangusha, tunafunga ndio at least kukuwe na joto.
Ehe. Mhm. Ah.
Inaweza patia mimi tenda ya hizi.
Ya kufunga na kufungua ya
Ya kufunga
Ya anaweza letea
mashuka.
ya kila
kila moja yake.
Kila mmoja kijifunike.
moja yake.
Anafunikwa msiku. Alafu asubuhi sisi anatoa.
Nani ataziosha? Juu ni lazima huku kwangu kukae na usafi.
Inaweza fika hata hiyo kazi ya kuoshaga.
Utaweza Masai na Masai muishangi hizo mashuka.
Unaoshagwa na iko hivi, si yote hizo.
Hapo ndio nilikuwa naulizia.
Kama sasa hizo ingine sioshagi ni mara moja kwa mwaka. Lakini hizi yangu mara tatu kwa mwaka.
Mara tatu kwa mwaka.
Baada ya miezi 4 anaosha. Baada ya miezi 4 anaosha.
Tukitafakari haya tena na Masai huyu vitu vituko vyake, tulivyoingia hapa tuliingiza miguu viatu vyetu ama miguu yetu kwenye maji pale. Yale maji mbona ni kwa nini, mbona hivyo?
Aya, hiyo maji ni kuangalia pande ya hygiene na kukua una make sure ati kila mtu anaweka, tumeongeza dawa hapo, disinfectant.
Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ukiweka miguu hapo una make sure at least huyo mtu akiingia kwa nguruwe hataleta maugonjwa.
Ehe. Mhm.
Especially madaktari, anaweza kuwa ametoka kwa mwingine na kuna alikuwa ameenda kutreat ugonjwa tofauti na ile iko kwako, alafu akuje aingie kwako, akikanyanga huku na unaona vile wanakaa wakula kula, hiyo bakteria wanaweza ishukua, na sasa haututaki.
Mm. Mm. Aha. Aha.
Ndio maana tuna make sure umeingiza maji miguu kwenye dawa.
Miguu kwenye dawa. Kuna zile vyumba kule ambako wale nguruwe wako na mimba wamelala. Nimeona kuna vitu kama meko. Nashindwa mnapika ama mnafanya nini?
Si madha ati anapikaga, huyo madha wa nguruwe hapikangi.
Eh, eh, eh. Aha.
Sasa juu hapa kuna baridi, watoto wanaingianga hapo, alafu hapo juu kuna shimo, tunaweka bulb hapo.
Eh. Mm. Aha. Mhm, mhm, mhm.
Sasa tunawakishia stima, wanakuwa na joto.
Mhm. Ah, wanaingia wanasikia tu vizuri.
Wanalala hapo.
Aha, kuwazuia baridi.
Mimi ilikuwa inasema hizi ya chini ni fahali anaweka kuni.
Eh, eh, eh.
Hapa kwa juu moto anatokea na
Ana hakuna kitu kama hiyo imeambiwa. Na hapa nje nimeona kuna meko na pia kuna mahali kama kisimama meza.
mesa.
Unafanyia nini hapo?
Hapo ni wakati niko na customers wale wanakuja kuchinja nguruwe.
Mm. Mhm, mhm,
Sasa hapo umeona hiyo meko, at around 5 in the morning tunawekelea maji na drum.
mhm,
Sasa nguruwe wakichinjwa, wakikunja, wachinjwe, wakatwe shingo, alafu wanawekelewa kwa hiyo meza, wanamwagiliwa hiyo maji.
mhm, mhm, mhm. Na je, hao ndio wateja wako peke yake wale wanyama ama una wateja wengine?
Hivyo ndio tunafanya. Niko na wale wateja wa bleeding na hao wanyama.
Mhm, mhm, mm. Aha, nguruwe mkubwa mzima anatoka na shilingi ngapi hivi?
Unajua inategemea na breed yako na vile umelea.
Eh,
Unajua kuna mtu anaweza kuwa amelea mwaka mzima na haitoki chini. So inalingana. Hiyo siwezi nikasema kabisa, lakini inalingana na vile umelea na breed yako iko aje,
inalingana. Ehe, ehe.
Na kilo.
na kilo yake mwenyewe.
Tunapomalizia Alice, tutasema vipi kuhusiana na kilimo ya nguruwe? Kama nataka kujifunza ama kama nataka kufanya kilimo cha nguruwe, ndo nataka kuanza, nafaa kufanya kitu gani?
Kilimo ya nguruwe ni rahisi sana na haina stress, kwa sababu huyo nguruwe unakuja unampatia chakula asubuhi, maji yako nayo throughout, na unafagia hapo nje.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona sana sana hapupi ndani, na pupi yake iko pale nje.
Ah,
Kutoka hapo unaenda, mtaonana nao jioni.
ala.
Sasa unaona ukikuja hapa saa 1 in the morning umalize kazi yako by 8, utaenda kazi ingine, hata ikiwa umeajiriwa utaenda kazi ingine, urudi kwako 5, ukuje uwapatie chakula na uendelee kupikia watoto wako.
Mhm. Ehe. Mpaka jioni. Aha. Ehe.
So iko Iko rahisi.
Ala. Rahisi. Haya basi, mtazamaji wa Akili Shambani, kama ulivyosikia, pengine ulidhani kwamba kilimo cha nguruwe ni kigumu sana. Kama alivyosema Alice, anafanya kinakaa chepesi na hakina mambo mengi, ila ni kufuata pia teknolojia ya kisasa kama vile anavyosema mabanda ambayo ni masafi, na pia kuhakikisha kwamba nguruwe wako ana maji ya kutosha. Nimeona ameweka vitu maalum pale, wanakunywa tu maji wenyewe na mambo yanakuwa shwari kabisa. Katika yote, siri kwenye kilimo cha nguruwe, usafi. Ukiwa msafi nguruwe wako, basi hawataepuka magonjwa mengi na hautaingia gharama ya kutibu nguruwe ama kupoteza nguruwe kwa sababu ya magonjwa. Usafi. Zamani nimekumbuka Masai, nguruwe ambao nilikuwa nawaona mabando, ukiingia pale hata hutaki kuingiza mguu, imejaa kinyesi, si matope, hata kinyesi, na hayo matope yenyewe, nguruwe zenyewe chafu.
Matope.
Lakini nguruwe wa sasa tukiangalia, basi mambo ni tofauti kabisa. Ndio siri ya kilimo cha nguruwe, usafi na chakula cha kutosha vile vile.
Kwa majina naitwa Elias Mlemi. Mi ndiye huwa nafanya kazi ya hii nguruwe, ndiye mimi huwa ndiye na take care of these pigs. Huwa kuanzia asubuhi naamka saa 11 asubuhi, nakuja nafagia na make sure ile nini zote nimetoa zote, nimefagia. Alafu nikimaliza kufagia naenda nasiletea chakula. Kwa kila nguruwe hizi mothers kubwa nasiwekea kilo 4 pa nguruwe. Alafu hao wengine wadogo kuna wenye nawekea kilo 2 per day na watoto wanakula kilo 1 per day. Alafu narudi jioni, ikifika jioni saa 11 nakuja nawawekea chakula tena. Kutoka hapo ni mpaka kesho asubuhi. Kutoka nguruwe izae watoto, watoto wanakaa na mama yao 2 months. Alafu sasa ndio tunawa separate. After that sasa tunawatoa kwa mama yao, ndio sasa tunangoja sasa aitise sasa atake sasa kupewa dume tena. Tukiwatoa wakiwa wamechanganya pamoja na dume, wanakaa kama mwezi mmoja na wakifikisha miezi 4 sasa ndio tunawaseparate. Dume tunawaweka kando na kike tunaweka kando. Mbeleni tukianzia tulikuwa tumefikiria tuanze kupea hizo chakula za, kuna hizi za kupikia, hizi za kuokota okota huko kama maboga, mnakuja mnakatakata mnazipikia. Alafu sasa ndio tukaonelea hiyo si mzuri, ndio tukaamua sasa zetu tutakuwa tunapea nguruwe chakula ya duka. Ukipea chakula ya duka, hiyo nguruwe hata kwa kunguruwe huwa ina nguruwe faster, si kama hii ingine ya kupikia. Juu hii ya kupikia unakuta hata nguruwe ni katoto na ni kadogo, unakuta kako miezi kama mwaka mmoja na akatoki pale. Lakini ukipea hii ya duka, ukiwa na nguruwe kutoka kiwa katoto kafikisha miezi 6, hiyo nguruwe ni nguruwe unakuta iko na afya na ni nguruwe imefika tayari ya kuchinjwa na ya kuuza. Ikiwa imefikisha ya kuchinjwa, tunakuja kuna ile chuma tunakuja tunaweka. Kama nguruwe ni kubwa, unajua kuna vile huwezi ishika hivyo, huwezi ishika juu hii si kama kondoo ati utaishika tu hivi, ni kitu iko na nguvu. Sengine tunatumia kamba, ama kuna mwenye hana ukali sana, unamtoa tu polepole anajipeleka. Lakini kuna mwenye ule naye anachinja pale, anaingoja na shoka, anaigonga inaanguka chini. Alafu after kuigonga shoka anaikata shingo. After kuigonga kukata shingo sasa, alafu tunaweka kwa maji. Kuna ile maji tunakuanga tumewekelea pale kwa moto, tunaitumbukiza ndani, tunainua juu, tunaitumbukiza kwa hiyo kidrum. Tukimaliza kuitumbukiza, alafu sasa ndio tunaitoa. Alafu kuna ile kisu tuko nayo, tunataka kutoa hiyo manyoya. Tunatoa manyoya yote. Tukimaliza kutoa manyoya, kuna wale wanapenda kutoa ngozi na wengine wapendi kutoa ngozi. Nyama ya nguruwe ukipika vizuri vile inahitajika, hakuna nyama mzuri tamu kama ya nyama ya nguruwe. Ukikapika vizuri, ukafry vizuri, ukaweka kitunguu kako vizuri pale, tunyanya tu tomatoes twako pale hivi, Utakakula ukapende, hata ukipewa kama ujui ni ya nguruwe, huwezi sema ni ya nguruwe.
Naitwa NL Luseno, hamna la ziada kutoka hapa Dundori, shamba la nguruwe. Hadi juma lijalo, kwa heri. Masai, una cha kusema?
Ninataka iseme siko na ziada ni Masai.
Siko na ziada ni Masai.
Hii.
Haya basi, hadi juma lijalo, kwa heri.